إنما الأعمال بالنيات.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، لقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, kwa mnasaba wa masiku tulionayo, inawezekana ikawa Ijumaa yetu ya leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Dhulqa'da, ambapo baada yake ukafuata mwezi wa Dhulhijja. Masiku haya ni masiku ambayo wale walioweka nia ya kwenda kutekeleza ibada ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu, ibada ya hija, wako katika maandalizi ya mwisho mwisho. Inapoingia mwezi wa Dhulhijja, safari zinaanza kuelekea katika ardhi tukufu, katika mji mtukufu na viwanja vitukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada iliyokuwa tukufu. Kwa sababu hizo, ndugu zangu katika iman, nimeonelea hutuba yetu ya leo ibebe wasaya lilhujjaj alladhina yaqsiduna baita Allahi alharam, nasaha na wasia muhimu kwa ndugu zetu ambao wanakusudia kuelekea katika ibada ya hija. Wasaya hizi na nasaha hizi ni kutoka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadhalika katika maneno ya wema waliotangulia. Wasia wa kwanza ambao tunawahusia ndugu zetu ambao wanakusudia kwenda katika ibada hii adhim, tunawahusia ikhlasul amali lillah. Wakusudie katika ibada zao au ibada hii wanayoiendea ya hija, amali yao hii pamoja na amali zingine wanazozifanya iwe lillah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala alipoamrisha na kuagiza ibada ya hija, ameanza kuonyesha kwamba ibada hii iwe ni khalis kwa ajili yake, kwani Allah tabaraka wa Ta'ala alisema walillahi ala nnasi hijjul bait. Walillahi iwe ni maalum tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la riya wala sum'a wala talaban lilism. Anapokwenda mtu kuhiji, isiwe malengo yake ni riya, watu wapate kumuona, na wala isiwe malengo yake ni sum'a, watu wapate kusikia hata fulani amekwenda, na wala isiwe malengo yake ni kutafuta jina apate kuitwa alhaj. La, ikhlasul amali lillah, kuyatakasa matendo, kuzitakasa amali ikiwa ni pamoja na amali hii ya hija, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani ambaye unakusudia kutekeleza ibada hii, jarrid niyataka minashirk, iweke mbali kabisa nia yako na haya mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kusiwe na shirki katika nia, pasiwe na shirki katika maneno, pasiwe na shirki katika matendo, bali ibada yako iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, ni hadithi maarufu sana, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ametaja hijra, ibada ya kuhama ambayo watu walihama kwa lengo la kuunusuru Uislamu, lakini yanaingia matendo yote ya mwanadamu. Ndio aliposema innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo yote wanayoyatenda watu yanafungamana na nia, na malipo yatategemeana na nia. Idhan akhlis amalaka lillah, itakase amali yako, itakase ibada yako ya hija iwe lillah na sio vinginevyo. Allah tabaraka wa taala ametuambia wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Ibada zako, maneno yako, matendo yako, nia yako, akida yako lillah, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam ayuha alhaj, fahamu na utambue ewe ndugu yangu ambaye unakusudia kwenda kutekeleza ibada hii ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lau qasadta bi'amalika ghayra Allah habita amaluka, kwa amali yako ukimkusudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukichanganya katika makusudio yako, amali yako hiyo inabatilika. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema inna akhwafa ma akhafu alaykum ashirku al-asghar, hakika kubwa sana ninalo kuogopeeni, jambo ambalo naliogopea kwa umma lililokuwa kubwa, ashirku al-asghar, ni shirki ndogo. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama shirku al-asghar, ni ipi shirki ndogo ya Rasulullah? Qala riya, akasema shirki ndogo ni riya. Riya maana yake ni kutenda matendo yako ili upate kuonekana, ili upate kusifiwa, ili upate kujulikana, ili upate kutajwa. Amali yoyote inapochanganyika na riya, maana yake imechanganyika na shirki, amali hiyo imebatulika na Allah subhanahu wa ta'ala, haikubali. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allahu yawma alqiyama idha juziya an-nasu bi'a'malihim, Allah atasema siku ya kiyama pale watu watakapolipwa kwa mujibu wa matendo yao, atawaambia wale waliokuwa wakifanya riaa, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fanzuru hal tajiduna min jaza, nendeni kwa wale ambao mliwakusudia huko duniani wakati mnatenda. Kama ulikusudia kusifiwa, nenda kwa wale ambao ulikusudia wakusifu, katazame labda utapata malipo yako huko. Ndugu zangu katika iman, ikhlasul amali lillah, huu ndio wasia wa kwanza. Alwasiyatu thaniya, wasia wa pili kwa ndugu zetu wanaokwenda hija, raddul madhalimi wat-taubati ila Allah, kurejea kwa Allah, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurejesha haki za watu. Ndugu zangu katika iman, tauba ianze sasa hivi, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kwamba hija inafuta madhambi yote yaliyotangulia, bali hija, atakayehiji na hija yake ikakubaliwa, Rajaa min dhunubihi kayawma waladatuhu ummuhu, atarudi akiwa hana madhambi, ni msafi kama siku aliyozaliwa na mama yake. Lakini tauba ianze hivi sasa. Na katika jumla ya tauba, ndugu zangu katika iman, raddul madhalim, ni kurejesha haki za watu. Ndugu zetu mnaokwenda hija, ikague nafsi yako vizuri, yaangalie mambo yako vizuri. Kama ni mfanyabiashara, kama ni muajiriwa, hakikisha unapokwenda hakuna haki za watu umezibeba nyuma yako. Raddul madhalim, kurejesha haki za watu. Na mafuhumu ya tauba, ndugu zangu katika iman, kama walivyoieleza wanawazuoni, al-iqla'u min adh-dhanb, ni mtu kujivua ukajitoa katika madhambi fulani unayofanya ukaachana nayo. Lakini kadhalik an-nadam ala mafat, kujuta. Ukiacha yale makosa, nafsi yako ijute kwa nini ulifanya. Nafsi iwe inakuuma pale unapokumbuka yale uliokuwa ukiyafanya, kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wal azmu ala adami al-auda, lakini weka maazimio ya makusudi kutokurudi katika makosa hayo. Na hili la kurejesha haki za watu linafungamana na mambo ya miamala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuhutubia umma akauambia, man kanat lahu madhlamatun li akhihi falyatahallalhu minhu al-yawm, yeyote ambaye anajua ana haki ya mtu aisalimishe, aitakase dhima yake al-yawm, leo hii, wakati ambapo bado una rasilimali ya pumzi, bado unapumua, una uwezo wa kumfata mtu kamrejeshea haki yake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifasiri hii dhulma, akataja jambo ambalo inawezekana mtu asilifikirie kabisa. Min irdin, miongoni mwa haki za watu ni heshima. Umewavunjia watu heshima, umewazushia watu, umewatuhumu, umewachafulia majina yao. Hii ni katika dhulma, ndugu yangu katika imani. Man kanat lahu madhlamatun li akhihi min irdin, iwe ni haki ya heshima. Eneo hili ndugu zangu katika imani, zama hizi tunazoishi nazo za kusemana, zama za kuzushiana, kusingiziana, ni wachache wanasalimika na dhulma ya aina hii. Falyatahallalhu minhu alyawm, aitakase nafsi yake mapema, atengeneze mahusiano mazuri mapema. Wakati gani? Mtume anasema kabla alla yakuna dinarun wala dirham, kabla ya siku ambayo la yakunu dinarun wala dirham, hakuna kulipana pesa, ni kulipana amali, ni kufilisiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema in kana lahu amalun salih, huyo ambaye amedhulumu aidha ni mali au ni hishma, kama alikuwa na matendo mema itachukuliwa katika amali zake njema, watapewa wale wanaomdai. Na yakimalizika mema yake, bado madeni yake yapo, itachukuliwa katika mabaya na maovu ya wale wanaomdai. Faturihat alayhi, atatupiwa kisha anatupwa katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Kwa ndugu yangu, wewe unayekwenda hija, pamoja na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kujiandaa kwenda kuupata msamaha wa Allah, kagua upande wa haki za watu. Alwasiyatu thalitha, wasia wanne kwa ndugu zetu wanaokwenda hija, taharri almali alhalal, hakikisha unachagua mali iliyokuwa ya halali, chumo lililokuwa la halali ndilo unalolielekeza katika safari yako na ibada yako hii ya hija. Mtume sallallahu alayhi wasallam fima sahha anhu anasema, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Hakika Allah subhanahu wa ta'ala tayyibun, ni mzuri. La yaqbal, hakubali, hapokei illa tayyiban, isipokuwa chumo lililokuwa zuri. Kwa hiyo chumo unaloliwekeza, unalolielekeza kwenda katika ibada, hakikisha ni chumo la halali ili ibada yako ipate kukubaliwa. Katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha kharaja alhaju binafaqatin tayyiba, pindi anapotoka mtu kwenda katika ibada ya hija, binafaqatin tayyiba, akiwa na chumo lililokuwa zuri la halali, kisha wa wada'a rijlahu fil gharz fanada labbaik allahumma labbaik, nada munadin fi samaa labbaika wa sa'daika zaduka halalun wa rahilatuka halalun wa hajjuka mabrur. Eneo hili la chumo la halali, Mtume anasema pindi anapohirimia ibada ya hija, mwenye kwenda katika hija akanyanyua mguu wake anauweka juu ya kipandwa chake, akasema labbaik Allahumma labbaik, nimekuitika Mola wangu, nimekuitika. Nada munadin fi samaa, ananadi mwenye kunadi mbinguni anamuitikia, labbaika wa saadaika zaduka halalun wa rahilatuka halalun wa hajjuka mabrur. Chumo lako ni la halali, masurufu yako ni ya halali, na hija yako iwe ni yenye kukubaliwa. Lakini kinyume chake, itakapokuwa chumo lake ni la haram, akapaza sauti na kusema labbaik Allahumma labbaik, nada munadin fi samaa la labbaika wala sa'daika zaduka haramun wa hajjuka ghairu mabrurin. Chumo lako ni la haram, masurufu yako ni ya haram, na hija yako si yenye kukubaliwa. Ndugu yangu unayekwenda katika ibada ya hija, chunga sana eneo hili, isije ikawa umetumia muda wako, lakini umetumia mali yako nyingi, lakini vile vile umetumia nguvu, alafu mwisho wa siku unaambulia kurudi hali ya kuwa hakuna ulichokipata katika safari yako. Wasia wa nne kwa ndugu zetu wanaokwenda katika ibada ya hija, taharatul qalb. Taharatul qalbi min alghilli walhiqdi walbaghdha walhasad. Takaseni nyoyo zenu ndugu zangu katika imani. Itakase nafsi kutokana na vifundo ulivyovibeba kwa ndugu zako. Itakase nafsi kutokana na chuki ulizonazo. Itakase nafsi kutokana na hasad. Nenda katika ibada ya hija hali ya kuwa nafsi yako ni safi, ili pale utakapopaza sauti kumuomba Allah, pale unapomwambia nimekuitika Mola wangu, iwe umemuitika katika maamrisho yake yote. Ikague nafsi yako, utakase moyo wako. Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama zimesheheni mafundisho na maelekezo yanatutaka kusafisha nafsi zetu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, ayun nasi afdal, ewe Mtume wa Allah, ni nani aliyekuwa mbora zaidi katika watu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kullu mahmumil qalbi saduqul lisan, aliyekuwa bora ni yule ambaye wasifu wake ni mahmumul qalbi saduqul lisan. Masahaba wakamwambia Rasulullah, saduqul lisani naarifuhu fama mahmumul qalb. Wakati mwingine ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatumia ibara hata masahaba wanashindwa kuzielewa. Wanasema saduqul lisan, huyu ambaye ni mkweli akizungumza tunamjua. Mahmumul qalbi ni yupi ya Rasulullah? Faqala huwa at-taqiyu an-naqiyu alladhi la ithma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad.
Huyu ndiye mahmumul qalbi, mtu ambaye moyo wake ni msafi, ni mcha Mungu, hana madhambi, hakubeba chuki, hakubeba vifundo wala husda ndani ya moyo wake. Hadha afdalun nas, huyu ndiye mtu aliyekuwa bora. Tunawadhania kheri ndugu zetu ambao mnakwenda katika ibada ya hija, bila shaka mnakwenda kutafuta kuwa ni wabora, kuwa ni watu waliokuwa bora. Basi hizi ndiyo sifa miongoni mwa sifa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama ya mtu aliyekuwa bora. Ndugu zangu mnaokwenda hija, kabla hujaenda yatengeneze vizuri mahusiano yako, mahusiano yako na Mola wako yaangalie yako vipi, lakini mahusiano yako na familia yako yako vipi, mahusiano yako na ndugu zako, mahusiano yako na Waislamu wenzako. Yatengeneze mahusiano yawe mazuri, ili unapokwenda katika ibada ya hija uweze kuipata natija, lakini unaporudi urudi hali ya kuwa umesamehewa na umefikia lengo la ibada ya hija. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, wasia wa tano na wa mwisho, si wa mwisho kwa umuhimu, lakini kwa sababu ya wakati. Yako mambo mengi ambayo tulitamani kuwahusia ndugu zetu, lakini haya matano ukiyachukua ukayafanyia kazi biidhnillah, yanaweza kuwa ni msaada wa kufikia lengo la ibada ya hija. Alwasiyatu alkhamisa, alijtihadu fi ta'a wajtinabu almuharramat. Ndugu zetu mnaokwenda hija, katika safari yako jitahidi katika taa, jitahidi katika yale yanayokuweka karibu na Allah, lakini jiweke mbali na yale mambo ya haramu. Katika mambo yanasikitisha lakini yanahuzunisha ni pale tunapowaona baadhi ya mahujaji hata ule muda wa thamani walionao, bali katika miezi iliyokuwa mitukufu. Ndugu zangu, Dhulhijja ni katika jumla ya ile miezi minne mitukufu. Kwa hiyo mtu anapokwenda katika ibada ya hija yamemkusanyikia matukufu, sharafu zaman wa sharafu makan, anao utukufu wa nyakati alizonazo, yuko katika mwezi mtukufu, lakini yuko katika mji mtukufu, katika mazingira yaliyokuwa matukufu. Alafu ukamkuta mtu bado anaweza kukaa vijiweni. Kule waliozoea vijiwe wanatengeneza vijiwe mpaka Maka. Ukuta watu wamekaa kundi, pengine kwa sababu wametoka sehemu moja, lugha yao moja, na muda kama ule wanautumia kuzungumza mambo ya hovyo, mambo ya dunia. Wakati mwingine utesi na usengenyaji unapatikana katika mazingira kama yale. Lakini inatusikitisha na kutuhuzunisha tunapomuona mtu ameshughulishwa na kupiga picha na kujibandika katika mitandao ya kijamii. Leo tuko hapa, angalia ninafanya hivi, tazama hivi. Ndugu zangu, tunatamani mtambue thamani ya masiku machache ya kuwa katika viwanja vitukufu. Swala la Allah subhanahu wa ta'ala kukuchagua ukawa katika watu watakaopita katika maeneo matukufu, viwanja ambavyo wamekanyaga watu watukufu, manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, waja wema, si jambo la mchezo, ni nafasi ya pekee, lazima uithamini, ujue Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua. Kwa hiyo utumie muda wako vizuri, itumie fursa yako vizuri. La tadri, Mtume alipohiji aliwaambia la'alli la alqakum ba'da ami hadha, wa fi'lan, sijui kama nitakutana na nyinyi tena baada ya mwaka wangu huu. Na kweli Mtume hakukutana tena na masahaba ridwanullahi alayhim. Na wewe Allah aliyekuchagua akakupa fursa, itumie vizuri, itumie vizuri kila sekunde, kila dakika, bali kila saa. Badala ya kwenda kutwa nzima unazunguka madukani, kutwa nzima umekaa vijiweni, ukiingia haramu inakuwa kama vile unawashwa, unatamani kutoka. La, tambueni thamani ya masiku, lakini tambueni thamani ya maeneo mtakayokuwamo Na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupendelea. Ndugu zangu ambao mnakwenda katika ibada ya hija, tambueni kwamba kufanya maasi kwa ujumla wake ni jambo baya linamchukiza Allah, lakini kufanya maasi katika mji wa Makka au katika mji wa Madina madhambi yake ni mudhaafa. Chukua tahadhari. Chukua tahadhari. Lakini chukua tahadhari na dhunubul khalawat, yale madhambi ya faragha. Madhambi ya faragha katika madhara yake yanabatilisha matendo ya mtu. Katika hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu wa ardhah ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawma al-qiyama bihasanatin amthali al-jibali tihama bayda fayaj'aluha Allah haba'an manthura. Maneno haya yalimtisha Thauban, bali yaliwatisha masahaba. Anauliza, ya Rasulullah, sifuhum lana alla nakuna minhum wa nahnu la nadri. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, nitawajua watu katika umma wangu watakuja siku ya kiyama na matendo mema mengi mithili ya milima, lakini Allah atayafanya ni kama vumbi, haba'an manthura. Sahaba Thauban anauliza, Rasulullah, tufafanulie, tupe wasifu wa watu hao, tusije tukawa miongoni mwa watu hao waliokhasirika bila ya kufahamu. Mtume akasema, hawa ni watu ambao hawa wanaokuja siku ya kiyama na mema mengi ni watu ambao min hum ikhwanukum, kwanza ni ndugu zenu, wa min jildatikum, na wana ngozi kama nyinyi, wayakhudhuna min al-layli kama ta'khudhun, wanasimama usiku kama mnavyosimama wakifanya ibada na kujikurubisha kwa Allah. Walakinnahum, hapa lakini watu hawa, idha khalau bimaharimillah, pale wanapokuwa faragha, pahala wasipoonekana na yale aliyoharamisha Allah, yantahikuha, wanayavunja, wanachupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, wasia hizi tuzichukue, hata sisi ambao hatukubahatika au hatujajaliwa kwenda katika ibada ya hija, lakini maneno haya tuyachukue, tuyaishi, yaweze kutusaidia katika mahusiano yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa wale ndugu zetu ambao wanakwenda katika ibada ya hija, yachukue maneno haya iwe ni akiba ambayo itakusaidia kuhakikisha unafikia lengo ambalo kwa sababu yake unaihama familia yako, unaihama nchi yako, unaacha biashara zako, umeacha kila kitu, umeitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi ala nnasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rashidin. Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum rahimakumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.